Watu wangu, hii story nimepewa na another creative from Europe. Watu wa Europe, mko wapi? Leo nina story ya huko kwenyu. So huyu madhe na hazi yake wanaishi Europe mahali huko, sitasema wapi, but wauchapa job, wauchapa job mbaya. Alafu keja zao ni zile ma townhomes, barabara hapa katikati, townhomes kuna za hii side na za hii side. Walikuwa na daughter ako 15 years old. Manze, huyu daughter kuna venye alianzaanza kufeel mgonjwa. Hii ni short story by the way. Alianzaanza kufeel mgonjwa ile mahoma homa, alafu homa haziishi, mara kidogo anakohoa, mara hiyo kukohoa haiishi, mara kidogo tu ugonjwa ugonjwa tunakuja hapa na pale, mara sijui amepata madhundo dhundo hapa na pale na haziendi, akienda hosi, yani anakuwa msickly all the time. Ndio ikabidi siku moja huyu msichana apelekwe hosi angaliwe properly na doki. Venye walienda hosi, haikuwa mara ya kwanza. This time wakasema, "Ay, ni aje doki, si tunataka mcheki deeper huyu mtoi. Kuna venye amekuwa na homa the whole year na inajaribu, mnampea dawa, homa inapungua kidogo, lakini kidogo haiendi kabisa, inarudi, mara ni kukohoa. Hii story haileti bidii, mtoi wetu anaumia throughout, ako na running nose, kwani kunaenda aje?" Doki akasema, "Okay, wacha tumchape malablab kadhaa hapa, mablood work, manini, matest test nini. So wacha tuchukue damu yake nini nini, tuchukue, tufanye swab kidogo kwa mdomo, tuone, tufanye ma quick lab test hapa, tupeleke hii kitu kwa lab, alafu nyie endeni home, kesho mrudi for results." Family kasema alhamdulillah. Hapo sasa doki unaongea, unaongea sababu huyu mtoi amekuwa mgonjwa sana. Haya, next day wamerudi. Kurudi wameambiwa na doki, "Ni aje, kujeni kwa ofisi yangu hapa ndani kidogo." Doki akafunga mlango, hajaifanya hivyo. Akauliza wazazi wa msichana, "Ni aje, mshawahi, kuna venye mnaweza kuwa mko na HIV nyinyi wawili na hamjai mention kwa daktari?" Ai, wazazi wakadai zii, ai, si hatuna HIV, hata mkitaka kutupima mnaweza tupima. Doki akasema, "Ni aje, tutampima, but kuna venye daughter wenyu ako HIV positive na ni kama inaendelea kuadvance, imekuwa for a while." Gali gali gali, huyu mama ni kaa alianguka chini, akaanza kulia, akaanza kugaragara, "Mtoto wangu aje HIV? Si hatuna HIV." Na waka make sure wamepimwa that day, ile HIV test ya quick, na wakapatikana hawana HIV. Buda anashindwa, ala, msichana wetu alipata HIV wapi? Nauliza, huyu msichana wenyu hana boyfriend? Hana. Haendagi out, hahepagi usiku or anything, hajawahi hepa, hatujui. Huyo msichana ni mzuri na ako very disciplined, very disciplined. Si huenda job, tunamwacha, na saa zingine tunamwacha anaenda kwa maauntie zake huko, but maauntie zake wako very proper, ni wa kanisa, hawashindagi anywhere else isipokuwa kanisa. Msichana akaapproachiwa, akaambiwa, "We msichana wewe, ni aje?" Na wazazi. Akakalishwa chini, akaulizwa, "Ni nani anaweza kuwa alikuinfect na disease? Kuna mtu huwa analala na wewe? Kuna mtu kweli mna have sex kweli?" Msichana akakataa kabisa, alikataa kabisa. Wakaenda home, wakajaribu kumapproach, wakaongea na maauntie huko, wapi? Hey, doki na yeye lazima angefuatilia hii kesi. Hii kesi si kesi ndogo. Msichana ako 15 years old, ako HIV na hakushikishwa na wazazi. Doki aliita msichana akamwambia, "Lazima uniambie. You have to tell me or your parents might go to jail."
Hey, msichana kusikia hivyo alifunguka akasema, hapo neighbor next, hizo nyumba opposite zinatuangalia. Kutoka nikuwe around 11 years. Kuna kaboy kalikuwa kanani danganya danganya, kakaniita kwake. Mara ya kwanza nikaa kalinilazimisha tuka have sex, but after alinilazimisha akaanza kuniita tena, ikaanza kuwa kitu normal. Siku moja nikakuta wako wawili, wote wawili wakanifanyia mambo. Siku ingine yeye hawakunifanyia, walilete watu wengine wawili wakanifanyia mambo. Kukaka wawili wakakuwa watano, different people wakaanza kukuja. Kumbe huyu jamaa anasema hapa kuna free sex. Ni jamaa mzunye, jamaa mzungu. Aliona hapa kuna free sex ya katoi kadogo kamuafrika. Anaanza kuleta mabeshte wake wazungu. Kujeni, mnataka free? Kujeni. Kuna kadema hapa kanatupea for free. Nitakaita tu kutoka kwao, kana kujanga every other day kakitoka shule. My friends, hawa wasee walikuwa na hata wanakapea dawa kasipate ball. Noma. Iliendelea hivyo mpaka from 11 years to 15 years, watu wangu. 15. Huyu doki alishtuka. Alishtuka. Kesi report haraka polisi, polisi wakaenda wakaarrest ako kajamaa. Kalikuwa around maybe 20 years old. Ako kajamaa kuarestiwa kakauza wenzake kaa watano, but wenye walimrape walikuwa 10. More than 10. Wote walipimwa, wote walikuwa na mududu. Wote walikuwa wamebeba mududu. Walipatiliana hapo, mmoja akapea msichana, msichana akapea hao wengine, wakapeana, wakapeana. More than 10 people na mdudu. About 6 of them walienda up jela. Mpaka wa leo wako jela. But kaa wanne hivi bado wako on the run, hawajaipatikana, walihepa. Watu wangu, noma. Kuweni careful na watoi wenyu. Kuweni careful na watoi wenyu. Saa ingine mnaona vitu ziko normal. Unaona kwa kasichana kako hapo na simu, na kijana pia, vijana pia. Kuna kijana, nitampea story ya kijana alichapwa kinyambis karibu 1 year kabla wazazi wajue. Mtoto wako hapo na simu, wewe unadhania mtoto wangu ni mzuri. Not her, not her. Siku ile utaenda kwa hiyo simu uone maajabu anaangalia na text zake, ndio utajua mtoto wa 13 years old ni adult. Utagundua mtoto wa 13 years old anajua kila kitu. In this time and age, huyu mtoto wako akigonga 8 years, kaa chonjo na yeye, kaa chonjo na hiyo simu, kaa chonjo everything she does ama he does. Usimwache peke yake unsupervised hata akiwa 12 years. Ni noma. Utampata huko msichana amekuwa prostituted. Huyu msichana alitaniwa into a prostitute haraka upesi. Watu wangu, I hope hiyo story inampatia knowledge, especially nyinyi single mothers, mnyiwa na shida sana ya kukaa na watoto. Juu mkaa uko na watoto watatu, utaafford aje kuwapeleka daycare wote? Manze, mkuwe chonjo. Make sure kaa uko na partner, mna switch, mna switch. Most of the time kaa watu hiyo wanaenda kwa mabeshte wenyu, ni mabeshte mna trust. Si ati wanaenda kwa neighbor, kwa neighbor. Mtu huyu ataenda kwa neighbor aharibiwe for life, watu wangu. Watu wangu mkae chonjo. Na wenye mnataka kujoin, kujua mambo ya creative content creation, mu sign up School of Media Academia, $47 a month. Yes, mu sign up na nimsaidie kujenga hizo channel zenyu, watu wangu. Otherwise, wengine wenyu mjoin pia hii membership ya YouTube, only 4.99 a month, muni support, au sio? Otherwise, Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Na nimetoka, watu wangu, shukran.